Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, bana, bado tuko na Mr. Pimbi. In case kwamba ulikuwa umemiss, ni huyu hapa, tunapiga naye story nyingi sana kuhusiana na vitu vingi ambavyo vimetrend kwenye mitandao ya kijamii. So nakusogezea interview ambayo ina details za kutosha sana. Tuna jambo fulani ambalo tunataka tulichambue hapa na Mr. Pimbi. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Safi safi mzee baba.
Naona saizi huko karibu sana na Harmonize. Kwa hiyo itakuwa ni sahihi sana mimi nikikuuliza vitu ambavyo vinahusiana na Harmonize. Ni kwa mara ya kwanza nimemwona Anjella anafanya interview Wasafi. Ili ilinishtua sana mimi kwa upande wangu kwamba kuona okay, ametoka Konde ambaye hawana maelewano mazuri na Wasafi. Anjella yuko pale anafanya interview. Kwa upande wako wewe, kuna namna yote ambayo ilikushtua kwamba kuhofia kwamba Anjella anaweza kaenda kuzungumza detail ambazo zitamwacha wazi Harmonize?
Mimi sijahofia sana sana na muhurumia sana Anjella kwa sababu yeye hayupo tena Konde Gang. Kule alikoenda ameenda kuwapa content Wasafi, sababu Wasafi wako opposite na Konde Gang. Umeelewa? Kwa kitu kikubwa angeenda kuzungumzia mziki wake, sio kuzungumzia vita na watu ama tofauti zake na watu. Hazimsaidii. Sababu hizo ameshazungumza na ataendelea kuzungumza. Haziwezi kusaidia career yake ya mziki. Umeelewa? Kwa kwangu mimi kama ningekuwa Anjella ama ningekuwa mshauri wake, ningemwambia hizi akaachana nazo. Hizi sijui Harmonize kule sijui nililipwa hivi, sijui sikulipwa, sijui ilikuwa hivi. Hazimsaidii chochote. Kitu ambacho kinaweza kumsaidia Anjella ni kuendelea kutunga mashairi, kuimba, kufanya video, kufanya kazi ziende mbele. Na hiyo hivyo. Pia binafsi nimewashangaa Wasafi. Wao sasa kama wanampenda Anjella, ilibidi wampe promotion ya nyimbo zake. Ukikaa Wasafi ukisikiliza ni lini wamepiga wimbo wa Anjella, utatafuta kwa tochi. Kwa nini wanamtafuta Anjella kwenye story za kidaku ambazo haziwezi kumsaidia Anjella? Kwa nini wasimwambie Anjella leta wimbo wako mpya tupige tufanye vizuri? Ama angeenda pale akatambulisha wimbo mpya, aka video na nini vitu kama hivyo. Ndio vitu vinavyotakiwa, lakini hivi vitu vya kutafuta ubaya haviwezi kumsaidia Anjella. Sababu Harmonize amezungukwa na kundi la mashabiki wengi sana. Kwa hiyo unapozidi kumzungumzia vibaya, hujengi.
Lakini ukiangalia kiumakini zaidi pale Anjella hajazungumza masuala ya kumchafua Harmonize, amezungumza past na ya maisha yake, wapi alikotoka na saizi yuko wapi. Na kikawaida kwenye maisha hatutaki kuisahau past yetu kwa sababu ni jambo ambalo tunajifunza kutokana na yale tuliyopitia nyuma. Kwa nini unaona Anjella si sahihi kuzungumza yale ambayo alikuwa ameyapitia alipokuwa na Harmonize?
Nasema hivyo kwa sababu maisha ya Anjella yanategemea mziki kwa asilimia almost 70 mpaka 65. Kwa hiyo kama yanategemea mziki, nilitegemea kuona Anjella akitumia muda wake mwingi sana kwenye kutengeneza mziki wake. Ama hiyo interview aliyoipata angeenda kwa ajili ya kupromote kazi zake na kuzungumzia kazi zake. Lakini ukiangalia interview imebeba content ya Konde Gang. Ukifuatilia interview ya Anjella, yani imebeba content ya Harmonize badala ya kubeba content ya Anjella. Kwa hata pale Anjella hanufaiki, wanaonufaika ni Wasafi ambao wao wamepata content, ambao wao pia wanampoteza yule binti. Wangekaa wakazungumzia kazi zake. Hivyo vitu vingine havina msaada. Ndugu yangu, mimi na wewe tuna past nyingi sana. Hazitusaidii. Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa ajili ya kazi.
Ukiangalia wasanii kwa hapa Tanzania, wasanii ambao wameondoka kwenye lebo, kwa upande wangu mimi naona msanii ambaye hakuzungumza mabaya kuhusiana na sehemu ambayo alikuwa anafanya kazi, wala kuzungumza chochote kuhusiana na sehemu ambayo alikuwa anafanyia kazi, alikuwa ni Rich Mavoko. Sikuwahi kusikia interview ya Rich Mavoko ambayo alizungumza lolote kuhusiana na WCB. Lakini Harmonize alivyoondoka WCB alizungumza. Rayvanny kwa upande wake alizungumza. Q-Boy mwenyewe alizungumza na kutoa machozi. Kifesi aliandika waraka mzito sana kwamba hataki maisha ya kishetani. Hiyo ni kawaida watu kuzungumza. Hata Harmonize pia mwenyewe alizungumza. Kwa nini Anjella uone kwamba hakuna usahihi kuzungumza kwamba yeye hela kubwa ambayo alikuwa ameingiza pale Konde Gang ilikuwa ni milioni 4?
Umeongea vizuri sana. Harmonize wakati anazungumza vitu vya Wasafi, Ama vitu ambavyo vinamhusisha yeye na Diamond Platnumz, alikuwa anapiga kazi kweli kweli. Kumbuka ndo anatoa magoma ya uno, magoma ya ushamba, anatoa mapini kweli kweli, afu anazungumza. You understand? Anjella ukifuatilia trending yake ya kutoa nyimbo imekuwa sio nzuri. Unaelewa? Kwa hiyo angewekeza akili kubwa sana kwenye kufanya kazi. Sababu huyo Amo alizungumza, lakini kazi ilikuwa inaongea kuliko vile alivyokuwa anazungumza yeye. Ndio kitu kikubwa. Nakumbuka Amo alitoka Marekani airport ndo akaja kutemea nyongo pale airport. Ametoka kupiga kazi, ameshuka airport, akatemea nyongo airport. Kwa hiyo ongea, lakini huku ukifanya kazi. Sizungumzi kwamba Anjella hapaswi kuzungumza mabaya ambayo yalimtokea Konde Gang au mabaya ambayo alifanywa na Harmonize. Harmonize ni binadamu, anaweza kafanya mabaya na mazuri pia yapo. Fanya kazi kwanza. Kwa Anjella faida yake kubwa iko kwenye kazi.
Kwa namna moja ama nyingine, Anjella amekuwa akiappreciate kile ambacho amefanyiwa na Harmonize. Mara nyingi hata akifanya interview amekuwa akithamini mchango wa Harmonize, akizungumza kwamba amemtoa sehemu fulani hadi kumfikisha Tanzania, wakamgundua kwamba yeye ni Anjella, ana appreciate hilo. Lakini anazungumza the way ambavyo alipitia maisha yake, au sio? Kwamba alikuwa haruhusiwi kuulizia hata pesa ambazo ameingiza kwenye show, na saizi anajiona kwamba ndo amekuwa kimziki kwa sababu ana uwezo wa kufanya kazi zake na platform zake zinamlipa. Ndi ya kimziki ya Anjella ni afadhali alivyokuwa kule Konde Gang ama ni afadhali saizi ambavyo anafanya kazi zake kihuru?
Ni bora alipokuwa Konde Gang kwa sababu at least alikuwa anapiga vichupa vikali. Na mimi naweza kusema moja ya wasanii ambao walifanya nyimbo nyingi sana wakiwa Konde Gang ni pamoja na Anjella. Tena Harmonize alimsupport sana, alifanya naye collab almost kama mara tatu mara mbili. Kwa hiyo ni bora alipokuwa Konde Gang, lakini all in all haya ni macho yetu sisi ya nje. Ubora anaujua yeye mwenyewe. Tumuache yeye mwenyewe afanye mziki wake. Mimi nampenda Anjella, namtakia mema Anjella kwenye kazi zake, afanye vizuri na afanikiwe. Lakini hizi trending za kutafuta story dhidi ya Harmonize, iwe kwa wema iwe kwa ubaya, hazitamsaidia. Kitu ambacho pekee kinaweza kumsaidia ni yeye kufanya kazi.
Tumeona pia amezungumza kwamba pesa kubwa ambayo alishaingiza pale Konde Gang ilikuwa ni milioni 4, lakini pia alikuwa haruhusiwi kuuliza show anazofanya atalipwa kiasi gani. Hili unalizungumziaje Mr. Pimbi?
Hakuna mtu bana anaweza kukwambia ati uruhusiwi kuuliza show umeingiza kiasi gani. Sasa nafanyaje kazi kama siruhusiwi kuuliza? Najuaje faida yangu kama siruhusiwi kuuliza? Huyu ambaye alimzuia kuuliza aliwezaje kuzuia zile social networks zake? Aliwezaje? Yaani ujue kuna vitu ambavyo havi make sense. Harmonize angefungwa, Anjella angekuwa na haki ya kumshtaki Harmonize, sababu unapomzuia mtu kuulizia haki yake ya msingi ni kosa la kisheria. Umeelewa? Kwa hiyo mimi namsisitiza Anjella, narudi pale pale, aweke nguvu kubwa sana kwenye kazi. Simkatazi kuongea hivyo vitu, aongee, lakini namuona saizi amepoteza kasi ya kazi yake, imepotea. Sasa kama kasi ya kazi yake imepotea, anajiwekeza katika kuzungumza hivi vitu, naona anapotea. Kwa hiyo tulipaswa kama hivi anaongea ongea, basi ana kazi yake ameshaachia mpya na nini, inafanya vizuri, basi ongea.
Kuna kitu ambacho mimi nimekipenda kwa sababu kipindi ambacho Anjella anatoka kimziki, yalitokea maneno baina yake yeye na Zuchu. Of course siku ya jana kama wamemaliza tofauti hivi, nimeona kwamba Zuchu amefungua milango kwamba yuko tayari kufanya kazi na Anjella, na Anjella mwenyewe kupitia Insta story yake akawa amebrace iko kitu na kuonesha kwamba yuko tayari. Unazungumziaje utayari wa kufanya kazi hawa wadada wawili kati ya Anjella pamoja na Zuchu, huenda wakitoa kitu kitakuweje?
Zuchu anatafuta upepo tu wa Anjella. Zuchu anatafuta upepo wa Anjella, lakini all in all, kiuhalisia Zuchu kufanya kazi na Anjella itambusti sana Anjella. Kwa sababu Zuchu ni mkubwa, anafanya kazi sana sasa hivi, yuko vizuri, ana hit song nyingi. Kwa hiyo kwenye uhalisia tukitoka kwenye utani utani itamsaidia sana Anjella.
Lakini pia itamsaidia Anjella kama nyimbo zitakuwa za Anjella na ziende kwenye digital platform ya Anjella, na pato kubwa sana alipate Anjella, itamsaidia. Kwa hiyo kolabo ya Zuchu na Anjella itakuwa ni msaada kwa Anjella, sababu Zuchu ni mkubwa kuliko Anjella.
Okay, sawa. Tukiwa tunalizungumzia hili la Anjella, natamani pia tulizungumzie hili swala la kumiliki wasanii na kuwa na record label. Tunaona ni msanii mmoja tu ambaye amefanikiwa. Ndugu zako, mabosi zako wote wawili wameshindwa. Harmonize wasanii wote wameondoka, kabaki Ibra. Rayvanny ni msanii huyo huyo tu ambaye yuko mmoja na hajapata nafasi nyingine tena ya kumwongeza msanii wa pili. Unafikiri kwa nini hawa wasanii Harmonize pamoja na Rayvanny imekuwa ni ngumu sana kwao kuzisimamisha lebo kama wao ambavyo walikuwa wamesimamishwa na WCB?
Kama anavyosema tangu awali, kwanza wamejitahidi hata hapo walipofanya. Sio kila mtu anaweza kufanya. Kumsimamisha Anjella alikuwa hajulikani, sio kazi ndogo. Kumsimamisha Ibra alikuwa hajulikani, sio kazi ndogo mpaka hapo alipofikia. Kumsimamisha Mac Voice mpaka alipofikia kwa level hiyo sio kazi ndogo. Tunaona matajiri wakubwa wanashindwa, wasanii wengi sana wameshindwa wakubwa. Nay wa Mitego na wasanii wake kwenye lebo yake wako wapi? Hakuna anayejulikana hata mmoja. Kwa hiyo tuwapongeze Harmonize na Rayvanny kwa hiyo kazi kubwa walioifanya. Vitu vingine vinahitaji muda, vitu vingine vinahitaji nafasi, wajipe nafasi zaidi. Kwanza to be honest, waliwahi sana kumiliki wasanii, sababu hata kaka yao ilimchukua muda mrefu kumiliki wasanii. Kwanza unasimika mizizi yako. Ikisimika mizizi simaanishi kwamba Harmonize hana hela au Rayvanny hana hela, hapana. Lakini walihitaji kwanza wao wenyewe kukaa kwenye lebo yao ya kwao kwa almost miaka mitatu minne, alafu waanzishe lebo ya kumiliki wasanii. Lakini hata hapo walipofikia ni pakubwa sana na sio kila mtu anaweza.
Kwa hiyo watu ambao wanasema kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize lebo zimewashinda kuendesha kwa sababu na wenyewe wanahitaji wasimamiwe, sio kusimamia wasanii. Hawa watu watakuwa sahihi?
Anayesema hivyo naye asimamishe lebo yake afanye, alafu akifikia hatua ya kumsimamisha msanii kama Mac Voice alivyosimama, kama Ibra na Anjella walivyosimama, ndo azungumze hiyo kauli. Lakini kama hujawahi kumiliki msanii ukamsimamisha kama Ibra alivyosimamishwa na Harmonize, ukamsimamisha Anjella alivyosimamishwa na akawa mkubwa kwa Harmonize, ama kama hujawahi kumiliki msanii ukamsimamisha kama Mac Voice alivyosimamishwa na Rayvanny na kumfanya kuwa mkubwa, usiongee.
Pimbi, mtu atauliza hawa wasanii unaosema wakubwa wanapiga show wapi? Mbona hata hatuoni wakipata endorsement? Ukubwa huo ni ukubwa upi?
Pato kubwa la msanii halitoki kwenye show nowadays. Pato kubwa sana la msanii halitoki kwenye hizo endorsement. Mwaka ulioisha 2023, huyo msanii mkubwa unayemsema Diamond alipata show mbili tu za nje. Sasa tujiulize, maisha ya Diamond yatategemea zile show mbili? Kuna hizi digital platform ndio source kubwa sana ya income ya wasanii. Pato kubwa sana lipo huko. Huko kwingine ni nyongeza nyongeza tu. Umeelewa? Mac Voice ana namba kubwa sana kwenye hizo digital platform kuliko wasanii wakubwa wengine unaowajua wewe. Umeelewa? Ibra ana namba kubwa sana. Anjella before hajatoka Konde Gang alikuwa na namba kubwa sana.
Ndio ambazo zikamlipa milioni 4.
Ah, hiyo amezungumza yeye. Mimi na wewe hatujathibitisha. Kwa hiyo binafsi mimi siwezi kuzungumzia kitu ambacho sijakithibitisha.
Shukrani sana kwa time yako mzee.